Tuendelee sasa na magazeti ya leo. Niko na Timaluge Kasuga, mimi ni Goodluck Paul. Tuangalie nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo tarehe 18 mwezi wa 4 2024. Tuanze na gazeti la Mwananchi, kikokotoo ni moto, bunge limecharuka, na hapo wananukuliwa watu ambao tayari wameshatoa kauli kuhusu kikokotoo. Lakini imekuwa ni ajenda kubwa. Hii ni ajenda ya kitaifa, Timaluge.
Hakika, na sio mjadala ambao umejitokeza kwa mara ya kwanza.
Yes.
Umekuwa kwa kipindi tangu walipokuwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Naona bado umeendelea kushika hatamu. Bado kuna namna watu wanataka ifanyike.
Na hata kabla ya hapo pia, kwa sababu kilichofanyika ni kwamba Rais Magufuli wakati ule alitaka kuingilia kati mchakato ambao haukukamilika. Lakini tuwakumbushe tu Watanzania kwamba kikokotoo hiki imekuwa ni namna ambavyo hesabu zinapigwa kwa watu ambao wamestaafu. Tunafahamu kwamba mtu ambaye anafanya kazi kwenye utumishi wa umma ama kwenye utumishi tu wa kawaida akistaafu anatakiwa alipwe mafao yake.
Okay.
Na umri wa kustaafu Tanzania ni miaka 60 kwa lazima, miaka 55 kwa hiari.
65. Hiari, yes.
Sasa awali kulikuwa kuna mifuko mingi hasa ya watumishi wa umma, sijui kuna PPF, sijui zilikuwa nyingi kweli kweli, LAPF na nini. Mifuko yote hii ikaja pamoja ikaunda PSSSF.
PSSSF. Yes.
Ambayo sasa ndio watumishi wote wa umma watalipwa mafao yao kupitia huu mfuko. Kwa hiyo kabla ya hapo kulikuwa kuna kikokotoo ilikuwa ni asilimia nyingi kidogo, lakini baadaye ikaja ikawa asilimia 50. Baadaye ikafanyika marekebisho ikashuka mpaka asilimia 25. Kelele zikapigwa nyingi, ikarekebishwa tena ikawa asilimia 33. Kwa hiyo bado hii asilimia 33 inaonekana kwamba haijaweza kukidhi mahitaji kwa maana kile kiwango cha ile lump sum amount ambayo mtu ambaye amestaafu anapewa, ukiachilia mbali sasa ile ambayo atakuwa anapokea kila mwezi
Ni hakika.
Katika yale makadirio ya miaka 12 baada ya kustaafu. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinaelezwa, lakini kubwa ni kwamba inabidi sasa ufanyike mjadala wa kitaifa ambao unahusisha wadau wenyewe ambao ni watumishi na wale ambao wamestaafu. Tunajua pia kuna chama cha watu ambao tayari wamestaafu kipo, wao wana maoni yao, shirikisho la vyama vya wafanyakazi, shirikisho pia la waajiri ATE, tuzungumze kama taifa ili tuondoke hapa ambapo tupo, kwa sababu inaonekana kama kuna mkwamo hivi kutokana na imekuwa ni mjadala ambao haujaweza kukidhi malalamiko ya wafanyakazi.
Ni kweli kabisa, kwa sababu bado watu wanaona kwamba ile asilimia 30 ambayo imewekwa kwamba mtu apate baada ya 33 apate baada ya labda ya kuamua kuacha kazi kwa hiari ama kustaafu.
Asilimia 33.
Kwa sababu mtu anafikiria kwamba nimestaafu, nina muda kiasi gani wa kuishi?
Ndio.
Kwa sababu wengine anaweza kawa amestaafu kwa hiari, labda ni mgonjwa, good luck.
Ndio.
Sasa asilimia 30 unaitumia na 33 unaitumia inaisha. Alafu bado pesa yako unaona bado ipo.
Ndio.
Lakini wewe bado unaendelea kutabika licha ya kile kiwango ambacho umekuwa ukikipokea kwa mwezi. Nadhani bado serikali ina haja ya kuendelea kupiga mahesabu yake vizuri.
Na wapo watumishi wengine ni wa chini kama vile walimu, wauguzi, unakuta mishahara yao ilikuwa ni midogo, kwa hiyo wanategemea angalau hichi kidogo kidogo ambacho walikuwa wanakitunza basi wakipate kwa ukubwa ili kiwafanye kiwasaidie sasa kuendesha vizuri maisha yao na familia zao pia.
maisha Baada ya kustaafu.
Kwa hiyo nafikiri kama utashi utakuwepo itakuwa ni jambo zuri kuona kwamba hili jambo linafanyiwa kazi kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo linawagusa kila Mtanzania.
Na tunaona bunge wamepiga kelele, lakini hata katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi naye Amelizungumza, Yes.
amelizungumza. Na waziri mkuu naye pia amelizungumza. Anasema nitumie fursa hii kumtaka waziri wa kazi na ajira asimamie kuongeza wigo wa utoaji wa elimu ya mafao kwa watumishi kwa lengo la kujenga uelewa wa kutosha. Kwanza tuwe na uelewa pamoja ili tujue changamoto ziko wapi na tunarekebisha nini hasa.
Na wanapaswa kuona wafanyakazi wanasema nini wastaafu na serikali inasema nini, afu wakae mezani waone wasimame wapi ili wote wakubaliane.
Kabisa. Mvutano TANESCO na mkandarasi na athari kwa jamii. Kiasi cha shilingi bilioni 262 kilichotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kijamii Hakijatumika mpaka sasa, na hapa naona linahusishwa bwawa lile la Mwalimu Nyerere. Tutapata taarifa hii kwa kina. Unajua kwenye miradi mikubwa kama hii kuna kitu tunaita CSR kwamba wale ambao wanatekeleza miradi kama hii ama wanafanya uwekezaji katika miradi mikubwa kama hii wanawajibika pia, haya makampuni ambayo tunaipa hizi kazi wanawajibika pia kwa jamii.
kurudisha
Kwa mfano wanaojenga hili bwawa kuna jamii zile zinazozunguka katika hilo eneo, jamii za Rufiji na maeneo mengine. Je, ni kwa kiasi gani
wamerudisha
kwa jamii, hasa kuimarisha ili wale watu sasa iwe ni sehemu ya kunufaika na kile ambacho kinaendelea katika eneo lao.
Ndio maana unakuta katika maeneo mengine wanajenga shule au wanasupport masuala ya afya. Kwa hiyo
naam, nyani bado tishio kule Moshi, raia wa Haha. Nyani wanatishia watu kule bwana.
Sasa kule sehemu ya utalii bwana. Ndio eneo lao. Na wao wanatamba katika eneo lao.
Unajua kule miti ni mingi, ile wasema
sasa hapo tishio kwa wameenea au wanauma watu, maana inawezekana
unajua wanakuwa na mbwembwe na vitisho vingi.
Sasa na wao
wanataka sana kuwatishia wanawake. Akikuona jaribu kutishia kidogo. Unajua hawa ni kama kwetu, wana ubinadamu fulani.
wana
Ndio maana hata nadharia nyingine zinasema tuna uhusiano, ni jamii yetu hii. Kwa hiyo inabidi tujifunze pia kuishi
nao. Kwa nini useme wanatishia sana wanawake? Kwani wanaume?
Mimi na kwa uzoefu, sababu mimi pia natokea haya maeneo ambayo hawa nyani wapo.
Kwa hiyo wanawakimbiza.
Nimeishi nao. Kwa hiyo anapokutana na mwanaume na anapokutana na mwanamke ni tofauti. Kwa sababu unajua mwanaume hichi chuma nikikitishia hiki
kitishiki, lakini mwanamke lazima kwanza utaogopa, lazima ukimbie.
Lazima aogope.
Lakini kwa namna ambavyo watu wa Arusha Moshi wapo.
Ndio.
Hebu niambie vizuri.
Huwa bwana, unajua inapokuja kwenye swala la kutishiwa na mnyama inakuwa ni changamoto. Dr. Salim afichua ndoto zake UN zilivyokatishwa, amezungumza mwenyewe sasa. Kulikuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na jinsi alivyokosa ukatibu mkuu wa UN. Petroli Zanzibar kwa foleni, hofu kupotea tena imetanda. Basi tuangalie gazeti lingine baada ya gazeti la Mwananchi. Sasa tugeukie gazeti la Nipashe.
Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele unasema Rais Samia aidhinisha ajira mpya zaidi ya 46,000. Lakini hapa tunaona Watanzania wengi mabonge kisa kutozingatia ulaji unaofaa. Na nadhani hili liliwekwa bayana kwamba hata hospitali zetu zimeanza sasa kuwasaidia kupunguza uzito, lakini tunaona bado kutozingatia ulaji usiofaa. Lakini tunaona mbunge ataka kauli magofu kutoendelezwa kwa ujenzi daa, lakini Kinana aonya viongozi kutoa ahadi hewa.
Ndio.
Na tunaona hapa pia mbunge Msukuma adai kikokotoo mafao chanzo watumishi wezi. Dr. Mwinyi, mapambano ya rushwa yanachochea maendeleo. Haya ndio mambo ambayo yapo kwenye kurasa za mbele kabisa.
Rushwa ni adui ya maendeleo. Tukipambana na rushwa, kwa sababu unajua ukipambana na rushwa na ufisadi, zile fedha ambazo zingekuwa zinaishia kwenye mifuko ya watu zinakwenda kufanya miradi, na lazima maendeleo tutayaona.
Zinafanya miradi sasa. Tutayaona.
Kwa hiyo shida kubwa ambayo inakumba sio tu Tanzania, nchi nyingi za Afrika au nchi nyingi zinazoendelea ni masuala ya rushwa na ufisadi. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangalie gazeti lingine. Habari Leo linaandika 46,000 kuajiriwa kupitia mikoa, wamo walimu 12,000 na sekta ya afya zaidi ya 10,000. Mimi naungana na ushauri aliotoa naibu spika kwamba wale wanaojitolea wapewe kipaumbele, Wapewe kipaumbele.
Hakika, good luck, hakika. Kwa sababu watu wanakuwa wanajitolea muda mrefu sana.
Kabisa. Pewe kipaumbele na wapewe nafasi zaidi, kwa sababu mtu amejitolea miaka 3 alafu anakuja kwa Anakuja mpya.
ajira, anakuja mpya.
Hata ile kibinadamu inakuwa sio fair.
nzuri, Hawatajisikia vizuri, afu sasa ile morali ya kufundisha inatoka sasa.
Kabisa kabisa. Kinana akerwa viongozi kutoa ahadi hewa. Majaliwa atoa maagizo kwa MRC kuhusu dira ya taifa. Na nataka kuzungumza kidogo, unajua sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya dira ya taifa, dira ya maendeleo ya taifa. Kuna Tume ya Taifa ya Mipango ambao sasa hivi wanafanya kazi ya kukusanya maoni na hata ukiingia pia kwenye website yao wananchi wanakaribishwa kutoa maoni. Yaani unataka Tanzania ifanye nini, Iweje baada ya miaka 25 50 ijayo.
Iweje? kwa siku za baadaye,
Sababu tulikuwa na dira ambayo inaishia mwaka huu 2025 26. Ilikuwa ni dira ya maendeleo ya miaka 25, mpango wa taifa wa maendeleo ilitengenezwa kipindi cha Rais Mkapa.
Yes.
Tukawa na Ile kwamba ikifika kipindi hiki Mtanzania awe na kipato kiasi gani na maendeleo yaweje na vitu kama hivyo.
Tumesogea kwa kiwango gani?
Na kama hamna taifa ambalo halina mipango, hamna taifa ambalo halina dira. Yaani maana kama una dira hujui unaelekea wapi.
Hata familia zina dira zake.
Kabisa. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea na ni vizuri pia wananchi wakashiriki kwa kiasi kikubwa kwenye haya maoni ambayo yanatolewa. Wabunge wakomaa na kikokotoo, Dr. Mwinyi asema CAG kaimarisha utawala bora, bilioni 510 kujenga laini ya umeme Chalinze kwenda Dodoma. Samia kutunukiwa PhD ya uchumi. Na unajua anatunukiwa na chuo gani? Chuo Kikuu cha Ankara. Wanasema hiki ni chuo kikuu cha pili kwa ukubwa kule Uturuki. Na inakuwa ni PhD yake Ya tatu.
ya pili. Ya tatu.
Ya nne. Kwa sababu PhD ameshatunukiwa PhD na vyuo vitatu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Zanzibar, SUZA, na chuo kikuu kile cha India.
India,
Kwa hiyo hii inakuwa ni PhD yake ya nne.
Hivi zote zingekuwa zinakaa kwenye wadhifa wako pale.
Doctor, doctor,
doctor, doctor, doctor.
Sasa
bado profesa. Lakini sasa
profesa sio wa kutunukiwa sasa profesa
hii ni ngazi nyingine, ndio maana nakwambia lazima kwanza uisotee.
Na unatoka kwenye kuwa daktari wa kitaaluma katika taaluma fulani kutokana na contribution ya kitaaluma ama mambo ambayo umeandika ama umechangia kwenye hiyo taaluma, ndio zile point ndio zinakufanya unakuwa profesa.
upate
Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Sawa, bilioni 510 kujenga laini ya umeme Chalinze kwenda Dodoma. Na taarifa nyingine pia utazipata hapo ikiwemo serikali ya guswa mdondoko shule ya za msingi. Utapata zaidi katika kurasa za ndani. Tuangalie sasa gazeti lingine baada ya Habari Leo, Majira.
Gazeti la Majira tunaona kabisa ukurasa wake wa mbele na wewe unasema Kinana awapa ushauri mzito viongozi nchini. Lakini pia kuna taarifa ya Samia kutunukiwa udaktari wa heshima nchini Uturuki, mpango afungua mkutano wa AFIA azishauri serikali za Afrika. Lakini kuna mradi wa USAID lishe wazinduliwa. Na pia tunaona kuna taarifa inayosema fahamu umuhimu wa ziara ya Rais Samia nchini Uturuki. Hili ni gazeti la Majira, ukurasa wake wa mbele kabisa.
Naam, mambo ya Tanzania na Uturuki. Mambo ya diplomasia haya. Unajua Uturuki bwana, zamani ilikuwa ni Ottoman. Na ukisoma historia waliwahi kuwa na ubalozi mdogo Zanzibar karne ya 19, wanasema konseli. Sasa baadaye baada ya kuwa tumepata uhuru, baadaye mwaka 79 wakaanzisha ubalozi, 84 wakaufunga, baadaye 2009 wakaufungua tena hapa Tanzania. 2010 kulikuwa kuna ziara za viongozi, rais kwa mara ya kwanza rais wa Uturuki akafanya ziara hapa. Wakati huo Rais Kikwete ndo alikuwa rais, kama utakuwa unakumbuka vizuri Temaluge. Rais Kikwete naye akaenda kufanya ziara.
Uturuki
Kwa hiyo tangu wakati ule, sasa hivi imepita miaka kama 14 hivi, tunashuhudia ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan
ndo anakwenda tena kwa mara nyingine.
Sasa ambacho najaribu ku connect kama ilitokea wakati ule Kikwete alienda na rais wa Uturuki akaja. Kwa hiyo inawezekana tutarajie hivi karibuni, inawezekana tumtarajie Rais Recep Tayyip Erdogan, mwamba yule, unajua jinsi alivyo na nguvu kwenye siasa za dunia. Tutarajie pengine anaweza akaitembelea Tanzania.
Na uzuri wa haya mambo bwana ni kutembelee unitembelee Goodluck.
Kabisa.
Ndio jirani ndio urafiki.
Nipe nikupe.
Nipe nikupe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunatarajia na yeye atakuja na timu kama ambayo mama amekwenda kwa ajili tu ya kuendelea kuimarisha.
Mimi ninachopenda Uturuki, unaona sasa hivi bwana watu wengi wanaenda sana Uturuki bana.
Na Uturuki kuna mengi.
Kuna mengi.
Kuna mengi Goodluck.
Kwa hiyo tukishirikiana najua yale mambo sasa tutakuwa tuyafuati kule, tunafanya hapa hapa.
Tumeona wameanza. Tutaendelea kufuata biashara zingine, lakini ile
na yale mambo pia kurekebisha vitu na nini
kurekebisha, hata sisi tumeanza kurekebisha.
Ndio.
Nchi imejizatiti
kabisa kabisa. Haya bwana, tuangalie Uhuru.
gazeti la
Kinana akemea ahadi hewa. Ushauri wa Dr. Mpango Afrika na CCM yatoa msaada milioni 10 walioathirika na maporomoko. Rais Dr. Samia mgeni rasmi maadhimisho ya Mei Mosi. Tumebakiza siku 13 hivi kuelekea sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi, na ishathibitishwa tayari kwamba mgeni rasmi Rais Samia Suluhu Wafanyakazi wanasubiri tamko lile, tamko
Umeona na hiki kikokotoo wameanza kuchechemsha muda huu kuelekea Mei Mosi,
Kwa kimombo annual increment, nyongeza ya mshahara.
Lakini pia kikokotoo wafanyakazi
na mambo ya kikokotoo lazima litatolewa tamko.
Na ndio maana wamelianzia saa hizi ili bunge linafanya kazi
Mei Mosi, tusikie kikokotoo, tusikie pia na nyongeza ya mshahara.
tumsikie mama anasemaje kuhusu
Haya bwana, tunakamilisha hivyo.